Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa, na wewe unayenitazama popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, amebarikiwa, amebarikiwa ndugu, kwa sababu Mungu anaendelea kukufikia popote pale ulipo mpendwa, hapo hapo ulipo, labda uko nyumbani kwako, labda uko ndani ya gari, popote pale ulipo, Mungu mpendwa, unaona kwamba ni upendo wa ajabu sana ndugu ambao Mungu anaonyesha kwako na kufikia katika njia mbalimbali, na ni katika kupitia maneno haya. Kwa hiyo ndugu, nakutangazia kwamba siku ya leo ujue kwamba wewe ni wa thamani sana katika ufalme wa Mungu. Labda unaishi maisha ambayo wakati mwingine unaona kwamba wewe sio wa thamani, lakini ujue kwamba wewe ni mwovu shetani. Kwa hiyo nakutangazia kwamba ndugu, wewe ni wa thamani sana na Mungu anakuhitaji, na ndio maana akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo aliyekuja akatufia mimi na wewe ili kwamba tuwe na uzima wa milele. Kumbuka alikufa na akafufuka siku ile ya tatu. Yule ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ninamtangaza kwako. Sasa mpendwa, ninakuuliza swali, je, bado unaendelea kuishi katika nuru, nuru ya ulimwengu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo? Je, unaishi maisha matakatifu kila itwayo leo mpendwa? Maana kumbuka, lazima tuwe watakatifu kwa sababu aliyetuita mimi na wewe mpendwa ni mtakatifu Mungu wetu. Oh, sasa kumbe ni wakati wa sisi kuendelea kuishi katika nuru, na nuru hii ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, katika jina la Yesu Kristo ninaendelea kukuombea ili kwamba unapoyapokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo uweze kuyapokea katika moyo mkunjufu, moyo ambao mpendwa, ni wenye kiu na njaa ya kula na kupokea yale yaliyo ya kweli, maana kweli hii ndio utakufanya uwe huru. Labda wewe unapitia mengi katika maisha yako, labda wewe una mapito mengi katika maisha yako. Sasa kumbe unapoenda, labda unaenda kanisani, sijui labda unaenda kwa mitume, haupati kile ambacho kinakuletea faraja katika moyo, na huoni upati ule uhuru wa kujisikia uko huru, lakini unaona unaendelea kuwa mtumwa na mtumwa kila itwayo leo mpendwa. Sasa neno hili limekujia ili kwamba wewe uwe huru, maana nakuletea maneno ya Yesu Kristo, nakuletea injili ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwamba mpendwa, mimi na wewe tuendelee kuishi katika nuru, tuishi maisha matakatifu ya kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa siku ya leo mpendwa, nimekuja na kwako nikiwa na neno ambalo Mungu amependa, Mungu ameniongoza kupitia Roho wake Mtakatifu ili kwamba nikuletee neno hili. Labda ni mapito unayoyapitia mpendwa, sijui uko sehemu gani ya dunia, lakini umekuwa unapitia mengi mengi sana katika dunia hii. Unaona wakati mwingine kama dunia hii imekulemea wewe hapo ulipo, lakini mpendwa, acha tuone sasa katika neno hili la leo ambalo ninakuletea mpendwa, ambalo ninaomba ulipokee kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza mpendwa. Usipokee maneno ya Mungu katika njia ya kisomi cha dunia, maana ndo tunaona wengi wanapotoka, yani unakuwa unapokea maneno ya Mungu alafu unaanza kufanya ile wanaita analysis, sijui na criticize, haya mambo ya kipumbavu na kijinga ambayo si hayaongozwi na Roho Mtakatifu. Mpendwa, sijasema usisome, umesoma sawa, lakini kwa Mungu hatutumie elimu tulizo nazo. Kwa Mungu mpendwa, hatuendi na digrii zetu, lakini tunaenda tunaenda kadri Roho wa Mungu anavyotuongoza. Na ndio maana kama hauongozwi na Roho Mtakatifu mpendwa, hauwezi kuelewa chochote. Na ndio maana mpendwa, injili tunaendelea kuhubiria kwa wale waliosoma wa kidunia, wanaona kama ni upuuzi, wanaona kama ni ujinga, lakini kwa sisi ambao tunajua kuwa na Yesu ni kuwa na yote katika dunia hii mpendwa, tunaona kwamba ndio mahali pekee pa salama pa kukimbilia. Kwa hiyo tuna kiu na njaa kila itwayo leo ya kula katika Yesu, ya kupokea maneno ya Yesu Kristo. Nawe sasa unaponisikiliza mpendwa, cha kwanza ninachokwambia, kama wewe bado unaishi kama mbwa Mkristo au nguruwe Mkristo, mpendwa, badili maisha yako, rejea kwa Yesu, rejea kwa Yesu. Maana tunaona siku hizi makanisa yamejaa mbwa wa Kristo na nguruwe wa Kristo. Ninaposema hivi mpendwa, mimi sikutukani wewe, lakini ni yale wewe, ile hali ya kuyarudia maisha yako ya zamani, yaani kuyarudia matapiko yako mpendwa, na kurudia kugaagaa kwenye matope maisha yako ya zamani. Labda zamani ulikuwa Unatukana, unanena, unatoa mambo ya utani utani, ya kiujinga ujinga, matusi ya kila aina, yani kila linalotoka mdomoni mwako linaenda hivyo hivyo. Lakini kumbe mpendwa, sasa ile hali haijaisha ndani yako tangia ulipompokea Yesu Kristo. Sasa wewe tunakuita ni Mkristo mbwa, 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 mbwa. Je, sasa wewe uko wapi? Wewe ni mbwa, Mkristo mbwa au nguruwe mpendwa? Oh, sasa ni wakati tujichunguze, na ndio maana ninasema lazima tuishi katika nuru, katika nuru. Sasa kama wewe bado unarudia yale yako ya zamani, matapiko, na unarudia kugaagaa kwenye matope, inamaanisha kwamba hapo ulipo wewe, yani wewe hapo ulipo kwamba unaishi katika giza, wewe sio wa nuru tena, wewe sio wa Yesu Kristo. Sasa ndio maana neno la leo linakujia ni kwamba mpendwa, ujichunguze, ujichunguze. Labda kanisani kwenu, oh, inaonekana nyie wote mmeshakuwa wateule, hakuna anayehubiria injili ya toba, lakini mimi siku zote mpendwa, ninakuja naanza kukuuliza, je, unaishi katika nuru? Unaishi katika nuru ya ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo? Je, unaishi maisha matakatifu yanayomtukuza Mungu? Maana aliyekuita yeye ni mtakatifu. Mpendwa, sasa kama sio hivyo, unajua kwamba wewe unaishi katika ufalme wa giza. Na ndio maana nimeanza na ujumbe huu na maneno haya mpendwa, kwako ni maneno ya hekima kwa wale ambao wana hekima zao, lakini kwa wapumbavu inaonekana ni upuuzi. Lakini wewe ambaye una hekima, sio hekima za kibinadamu, lakini hekima za kimungu zitokanazo na Roho Mtakatifu anayetuongoza katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, leo ujumbe nilionao kwako unasema hivi, mpendwa, majaribu, majaribu, majaribu huleta uzima au mauti. Mpendwa, sasa wewe ndo unachagua majaribu ulionayo mpendwa. Unaona, je, utapata uzima wa milele au tayari ni umauti wa milele mpendwa? Maana ni neno la Mungu linasema ni majaribu haya mpendwa. Najua watu wengi hata kwenye tunaposoma maneno ya Mungu tunaona wengi walijaribiwa, akiwemo Ayubu mpendwa, ambaye alipoteza kila kitu alichokuwa nacho kwenye maisha, lakini ambacho kukipoteza mpendwa ni imani yake, ni imani yake. Hakuyumba, hakuregea, hakutikiswa mpendwa, alisimama imara, alibakia kuwa ni mwamba. Lakini sasa wewe, majaribu ulionayo haya kwa Kiingereza tunaita kwa neno fasaha, fasaha kabisa, inasema ni trials, trials, trials unazopitia mpendwa. Je, kweli kweli zinakuletea uzima wa milele au tayari wewe umeshapata umauti wa milele mpendwa? Sasa tuende kusoma maneno ya Mungu tusikie wanasemaje hapa mpendwa. Hapa tunasoma katika waraka wa Yakobo mpendwa, tuone, maana kuna majaribu mengi tunayoyapitia. Oh, majaribu mengi mpendwa, lakini pale hatujui ni nini. Lakini mpendwa, neno linalokujia siku ya leo ni kwamba wewe kaza imani kuwa askari wa Yesu, kuwa komando wa Yesu katika majaribu hayo, katika vipimo hivyo unavyopitia mpendwa, kuwa wa Yesu, kuwa wa Yesu. Kaza imani yako mpendwa, wewe usiyumbishwe, usiyumbishwe mpendwa. Labda ni majaribu ya umasikini, labda mpendwa hauna watoto, unaona watoto wako hawawezekani, sasa wewe unakuwa kuaje? Labda mpendwa unaona vifo vinatokeaga katika familia yako mpendwa, watu wanaisha katika familia, labda mke wako, unajua oh, wengi wetu tunapoyaona haya yanatufikia mpendwa, labda wewe unaona mke wako amefariki, au labda sijui ni nini imetokea, labda amepatwa na ajali. Wengi wetu tunaanza kusema, tunaanza kumlaumu Mungu, tunasema sasa Mungu kama angekuwepo, oh, haya yasingetokea. Najua imani nyingine ni za kipotofu, yani za kimawazo ya kibinadamu, hekima za kibinadamu, lakini mpendwa, hatuingii kwa ufalme wa Mungu, hatuendi na akili za kibinadamu. Yani haya ya Mungu yako juu ya uweza wetu, yani hatuwezi kuelewa Mungu. Kwa Kiingereza ndio wanasema kwamba Mungu yuko indescribable, yani hawezi kumueleza huyo Mungu ni wa namna gani, yani yuko juu ya uelewa wetu mpendwa, na ndio maana yanayotokea haya yote lazima tumwambie Mungu, lazima tumwambie Mungu. Kumbuka na Ayubu mpendwa alipitia yale hayo yote, majaribu yalikuwa ni makubwa sana mpendwa, hata labda ilikuwa zaidi ya wewe hayo unayoyapitia. Sasa wewe unafanyaje katika hayo yote unayopitia mpendwa? Labda hujapata mtoto, umeolewa ni miaka mingi, na hilo ni jaribu mpendwa, sio majaribu mpaka uumwe, majaribu sio magonjwa tu mpendwa, oh, ni ya kiaina mbalimbali mpendwa. Kumbuka kama Ayubu alishinda.
Kama alishinda, kumbe na wewe tayari una uwezo. Kikuu hapa unataka wewe ujue na ufahamu vizuri, mpendwa ndugu unayenitazama na unayenisikiliza hapo ulipo, kikubwa unataka ujue ni kwamba Yesu alishashinda. Mpendwa, Yesu Kristo anaongea na wewe unayenitazama na unayenisikiliza, ni kwamba Yesu Kristo alishashinda mpendwa. Kwa hiyo wewe kilichobaki ni kusimama imara. Unajua unasimama imara au unaona kanakuja kadogo tu, nasema ngoja niende kwa manabii. Una labda marafiki zako wanakuambia, oh, nabii fulani anafanya 1 2 3, oh, nabii fulani anaponya. Oh, ukienda kwa nabii anakupa maji, atakupa sijui kitambaa cha upako, sijui atakuuzia mafuta ya upako. Hivi vyote, yani wewe imani yako ni ya macho, imani yako ni ya kuona kwa macho ya nyama na mwili. Sasa mpendwa, hizo imani hazipo, sio za kwa, sio imani ambayo inatakiwa katika ufalme wa Mungu. Imani yetu hatuoni, hatuyaoni yale tunayoyaamini mpendwa. Maana ukishaona mpendwa usiamini tena, maana umeshaona kwa macho ya mwili na nyama. Kwa hiyo hakuna haja, hiyo sio imani, hiyo sio imani mpendwa, hiyo sio imani. Sasa nyie mnaokimbilia maji na mafuta na upako mpendwa, hayo hao ni waganga wa kienyeji. Yaani nyie mnaenda kwa waganga wa kienyeji, sio kwa Mungu. Maana kwa Yesu hatuuzagi mafuta, kwa Yesu hawauzagi nini vya upako. Mpendwa, tunatumia jina la Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia Yesu alishashinda. Je, ni jaribu gani? Ni jaribu gani ambalo nimekukabili katika maisha yako mpendwa? Ni nini umekataliwa? Umehaupati mume? Ni nini mpendwa? Ni nini mpendwa? Ni magonjwa. Oh, simama imara, simama imara, zidi kuitaja jina la Yesu Kristo. Hiyo ni dhoruba inayokupitia, unaipitia mpendwa. Sasa wewe taja, kumbe taja jina la Yesu Kristo. Acha kuishi maisha ya kijinga kijinga, imani potofu potofu, kufa kiroho. Walio wengi wenu mmeshakufa kiroho, yani hamjui mfanyeje, na wengi wenu mmeshakomaa kwenye wokovu, yani mnaona mmeshakuwa wastaafu katika imani. Sasa kumbe mnaanza hata kuwavunja moyo, mnavunja moyo wale ambao wamempokea Yesu Kristo, wamekuja na kasi kubwa sana. Mnaanza kuwaambia kwamba wewe ni nani ya wokovu, lakini mpendwa, ujue kwamba wewe ni wa shetani kama umesharizika hapo ulipo. Sasa neno la Mungu linakujia siku ya leo, nasema mpendwa, majaribu ni majaribu, majaribu, majaribu hayo unayopitia, trials hizo unazopitia katika maisha mpendwa, je, zinakuletea uzima wa milele au zimekuletea mauti wa milele? Tusome maneno ya Mungu hapa katika waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza, tunaanza mstari wa 12. Anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Kumbe Mungu mpendwa, katika kustahimili majaribu ni kuonyesha kwamba unampenda Yesu Kristo, unampenda Yesu Kristo. Sasa wewe, neno la Mungu linakwambia sasa katika majaribu hayo mpendwa, anasema oh, lazima ustahimili majaribu, maana ukishafanya hivyo mpendwa, anasema utapokea ni taji ya uzima, ni taji ya uzima, ni taji ya uzima. Kwa hiyo kama ndugu unataka taji ya uzima, kumbe ni kustahimili majaribu, majaribu, majaribu. Nakumbuka na kweli Ayubu alistahimili majaribu, alisimama, akasimama. Marafiki zake walikuja na vishawishi vibaya, oh, wewe siuende, siufanye hivi, mtukane Mungu, oh, fanya 1 2 3, oh, sasa wewe huyo Mungu naye mwabudu ni Mungu wa namna gani? Si wewe unaona kama angekuwepo sasa taachaje upoteze mali zako zote, sijui muone watoto wako wameisha. Sasa wewe na mke wake akachangia, akamwambia wewe na wewe mwanaume naonekana wewe ni mwanamume mjinga, kwa nini usimtukane wewe Mungu kama ni kufa ukafa? Mpendwa, sasa kumbe katika majaribu haya na shetani anakuja na shetani anaingia, anapitia watu mbalimbali, naweza kuwa hata watumishi wenzako, naweza kuwa hata mke wako, naweza kuwa watoto wako, naweza kuwa majirani zako, naweza kuwa baba yako, naweza kuwa mama yako, naweza kuwa dada zako. Mpendwa, wanakuja kwako wanakuambia sasa wewe, au labda hata baba mkwe wako, mama mkwe wako, mpendwa, wifi zako, shangazi zako, wote na wajomba zako, unaweza kuwa hata wanakuja kwako wanakuambia wewe ndugu, sasa wewe Kristo wa kijinga wewe, unaonekana wewe Umepotoka sana, yani umepumbazika kiakili, kwa sababu wao wanakuja na akili za kibinadamu na sio akili za kimungu. Kumbe wewe mpendwa, katika majaribu haya lazima ufikirie kimungu, sio kibinadamu tena, maana ufikirie katika hali ya Yesu Kristo, kuona kwamba aona Yesu aliyapitia haya, lakini alishinda. Kama alishinda, amekupa mamlaka juu ya pepo wachafu, amekupa mamlaka juu ya magonjwa na mambo mengine yote mpendwa. Sasa kumbe wewe una mamlaka juu ya hayo yote majaribu nayoyapitia mpendwa. Kumbe wewe simama imara. Hao wengine wanaokuja na midomo yao wanakuambia wewe usingeenda kwa mganga wa kienyeji, utakuja kutubu kesho. Sasa mpendwa, huyo ni shetani, huyo ni shetani. Ndio maana wakati huo lazima umwambie yeye, shetani, nenda nyuma yangu kule kabisa, toka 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 hapa nilipo, sitaki kukusikia. Hata ni baba yako mwambie shetani, toka nyuma, nenda nyuma yangu wewe shetani. Na vile vile ndo Yesu alimwambia Petro. Petro alipokuwa anakataa Yesu asiende msalabani, alimwambia shetani, toka, toka nyuma yangu, toka nyuma yangu shetani. Oh, nenda nyuma yangu, nenda kabisa, toka, toka katika maisha yangu wewe, haustahiki kuwepo. Sasa mpendwa, sasa wewe na wewe kumbe waambie watu wa namna hiyo wanaokujia, haijalishi ni nani anayekwambia asi katika njia yoyote kwamba uende katika imani zingine, mpendwa, waambie huyo ni shetani, maana anakuvuta kuingiza katika ufalme wake. Sasa mpendwa, vumilia hayo majaribu, vumilia hayo majaribu, jiendelea kuitaja jina la Yesu Kristo. Kumbuka kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo, kuna ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, lazima hayo yote yataisha, yataisha mpendwa. Wewe simama, kumbuka alishashinda. Sasa nataka kuona utaenda wapi, utafanya nini? Unatumia hekima za kibinadamu au utatumia hekima za kimungu? Imani yako ni ya kibinadamu au imani yako ni ya kiulimwengu haswa, au umeweka imani yako katika Yesu Kristo? Sasa kumbe kama umeweka imani yako katika Kristo, mpendwa, hata uwe katika mazingira gani, mpendwa, hata upitie nini, bado utasimama, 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 useme Yesu ninayemwamini ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe, japo hali zako zinabadilika. Oh, mazingira unayoishi yanabadilika, kumbuka yeye ni yule yule jana na leo hata milele. Kwa hiyo mpendwa, simama imara, simama imara. Oh, kuwa jasiri, kuwa komando wa Yesu mpendwa. Shinda hayo ni ya muda yanapita mpendwa. Kuwa mvumilivu, endelea kuitaja jina la Yesu Kristo. Oh, na waangalie wanaokuja. Shetani anatumia binadamu mpendwa, hautamwona shetani anakujia katika sura ya kishetani. Atakuja atakupitia wachungaji, atakupitia manabii na mitume. Oh, watakwambia mpendwa, wengine wanawafanyisha mambo ya kishirikina. Oh, na nyie hamuna macho ya kiroho, mnaona na macho ya kimwili, hamyatambui hayo yote. Lakini wewe ndugu unapitia hayo yote, acha kukimbia kwa mitume na manabii, maana Yesu alishashinda. Hakushinda ili kwamba wale manabii tu ndio wana ushindi. Wewe na mimi ninayekuhubiria tuna ushindi sote mpendwa. Hakuna haja ya kumpigia mchungaji, hakuna haja ya kumpigia manabii, hakuna haja ya kukimbia kwa manabii. Ndio maana unaona wengi wetu siku hizi tunapotoshwa wapendwa, ni kwa sababu imani zetu ni za macho haya, tumepofushwa kiroho, kiroho wapendwa. Oh, kwa sababu tunataka vilivyo rahisi mpendwa. Oh, ili tufanikiwe, sijui magonjwa yaishe, sijui ni nini, lakini Mungu hachelewi, yeye atajibu kwa wakati wake. Je, uko tayari? Uko tayari ustahimili majaribu hayo ili kwamba upate uzima wa milele mpendwa? Unasema ni taji ya uzima. Tuendelee kusoma maneno ya Mungu. Akasema kumbe hiyo taji ya uzima Bwana aliwaahidi wale wampendao. Kumbe na wewe katika kustahimili hayo majaribu unaonyesha kwamba unampenda Yesu zaidi ya vyote, maana neno la Mungu linatuambia wapendwa, tukiwa katika Yesu Kristo hata tukifa bado hatujafa mpendwa, tu hai, maana tuna uzima ule ni wa kwetu. Maana Yesu Kristo atakaporudi mpendwa, tutamlaki mawinguni, na ndio utapokea ile taji ya uzima. Kwa hiyo pokea taji ya uzima, stahimili majaribu unayoyaona mpendwa. Tusome maneno ya Mungu hapa tuendelee. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kuwajaribu. Oh, hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Unaona mpendwa, imani nyingi potofu zipo juu ya neno hili. Wengi mnapitia majaribu, mnapitia majaribu, na ndio maana hapa natakiwa nikuambie vizuri. Hapa tunaposema majaribu, Kiswahili hiki hakijakuwa sahihi sana, lakini mpendwa, labda ni lugha yetu ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza hii unayopitia wanaita trials mpendwa, ni Vipimo hapa unapimwa uone kwamba kweli wewe umesimama imara. Ni kama vile unavyopewa mtihani shuleni, wanataka waone kweli wewe unapiga hatua gani, unarudi nyuma au unasonga mbele, unaendelea mbele au unarudi nyuma mpendwa, au unakuwa kiroho, au umepokea Yesu Kristo ukabakia pale pale, yani imani yako haikui mpendwa. Kwa hiyo kumbe haya ni vipimo mpendwa. Kwa hiyo sasa wakati unapopitia sasa majaribu, hiyo tunaita temptation kwa Kiswahili, kwa Kiingereza temptations mpendwa, yale ni ya mwovu shetani. Sasa kwamba yale Mungu akujaribu wewe, lakini unapopitia vipimo vya maisha, oh mpendwa, vinakuwa ni vya aina mbalimbali. Vile vile ijuayo Ayubu mpendwa alipopata yale majaribu yaliyomfikia au vile vipimo vya maisha, akapoteza mali zake na utajiri na vitu vyote, watoto wake mpendwa. Sasa kumbe na wewe ile inaweza kuwa ni kipimo mojawapo cha imani yako kuona umekaa kaaje. Maana wengi wenu mnahubiriwa imani injili za kusema kwamba oh, ukija kwa Yesu ni raha, ni kurukaruka, ni kufanyaje, oh, mtabarikiwa mkiwa ndani ya Yesu Kristo, oh, ni amani na furaha, ni kuchekacheka. Oh, mapendo wapendwa, tujue na ni kuna gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Maana unaweza kumfuata Yesu Kristo ukakataliwa na ndugu zako na familia zako, wazazi wako, baba zako, na ni wengi wanaishi maisha hayo. Labda wewe sio mmoja wao, lakini wapo mpendwa, lazima ujue. Sasa wewe acha maisha ya uzembe uzembe. Sasa wewe kama ulihubiriwa injili ya kwamba mkimpokea Yesu ni kurukaruka, oh sijui ni nini mpendwa, sasa itakapokuja haya hapo tunayoyaona yanayoitwa vipimo katika maisha yako, utaona kwamba wewe ni majaribu yale, sio vipimo, kwamba ni majaribu. Unasema utahubiriwa injili kwamba unajaribiwa na Mungu, lakini anasema hapa Mungu hajaribu kwa uovu, kwa uovu mpendwa. Kwa hiyo majaribu ya uovu mpendwa, ya maovu ni kutoka kwa shetani, lakini kumbe kuna vipimo pia Mungu mpendwa, ndugu mpendwa, kuna vipimo vile vinavyoweza kuja vikaonekana mpendwa sio rahisi katika maisha yako, yaani ukaona ni hali ngumu ambayo wewe hujawahi kuiona katika maisha yako. Kwa mfano wewe unaweza kuwa mpendwa una mtoto kwa miaka mingi, unaweza kuwa mpendwa wewe unaona familia yako wanaisha kabisa, lakini unashindwa kuelewa, haujui ni nini. Na wengine wenu mnaanza kuona au mnaanza kuingiza imani zingine zingine, au marafiki zako wanakuja, marafiki zenu wanakuja na taarifa za ajabu ajabu kama vile vile vya Ayubu mpendwa. Lakini mimi nimekuja na taarifa nyingine inayosema kwamba mpendwa, oh, stahimili majaribu hayo, maana hiyo ndio inakuletea taji ya uzima, taji ya uzima mpendwa. Endelea kuitaja jina la Yesu Kristo, hata kama na wewe mauti ikukute, ukitangaza jina la Yesu Kristo, unajua kwamba taji ya uzima ni ya kwako mpendwa, na sio vinginevyo mpendwa. Sasa tuache injili potofu ya kwamba tukija kwa Yesu ni kurukaruka. Oh mpendwa, mpendwa, utakapoona haya majaribu, ukijaribiwa na maovu shetani, utaanza kusema ni Mungu, naona maovu maovu ya shetani. Maana wewe wakati mwingine tunaenda na tamaa za kidunia tunapomtumikia Mungu, na ndio maana hapa neno la Mungu linasema unapojaribiwa mpendwa, tuendelee kusoma tusikie. Anasema oh, Mungu jue kwamba Mungu hakujaribu, hawezi kumjaribu, hajaribiwi mwenyewe na maovu, na hivyo hawezi kujaribu wewe kwa maovu mpendwa. Lakini anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, au kwa Mungu wa nuru. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake, au limbuko la kwanza la viumbe la viumbe vyake mpendwa. Sasa maneno ya Mungu hapa mpendwa anatuambia kumbe unapojaribiwa yale majaribu ya maovu, ni tamaa yako mwenyewe mpendwa, ndio inasema. Na kumbe ile tamaa yako mpendwa, inasema tamaa yako hii tamaa ikishachukua mimba, hii tamaa ikishachukua mimba, kumbe inazaa dhambi mpendwa. Sasa wewe una tamaa gani mpendwa? Labda ni tamaa ya utajiri, labda ni tamaa ya kuwa na majumba makubwa, labda ni tamaa ya kununua gari, tamaa ya mapesa mengi, kama tunavyoona hata watumishi wengi wa mishahara, ni tamaa za utajiri, tamaa za utajiri. Au ni tamaa ya kupata waumini wengi. Sasa kumbe unashindwa hata kuhubiri injili ya kutubu mpendwa, maana Yesu alituambia Oh, tuende kuhubiri na tuambie watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, watubu dhambi zao, oh, na wabatizwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, oh, na wabatizwe kwa maji na kwa Roho mpendwa. Lakini wewe kwa kuwa ni mchungaji wa mshahara, kwa kuwa wewe ni askofu wa pesa wa pesa, mpendwa, unashindwa kuhubiri injili iliyo sahihi. Unaambia watu wasikemee dhambi, unawaambia wasikemee dhambi, unawaambia wahubiri kwa hekima za kibinadamu, unawaambia oh, msiwakwaze watu. Mpendwa, lazima mkwazike, maana na wewe ninapokuambia wewe ni Mkristo mbwa, unajua unakwazika kwa sababu unajua matendo yako, unarudi kwa yale maisha yako ya zamani, yale yale ya kule kule nyuma. Mpendwa, napokuambia wewe ni Mkristo nguruwe, lazima utakwazika kwa sababu unajua wewe ni nguruwe kweli kweli, maana unazidi kuogelea na kugaagaa kwenye matope yale ya zamani, mambo ya uasherati, mambo ya uchawi, mambo ya fitina, mambo ya usengenyaji, mambo ya umbea katika kanisa, mambo ya uchonganishi, mambo ya uzushi. Sasa we mpendwa, tubu dhambi zako, sio muda tena wa kubembeleza bembeleza, maana Mungu anasema tawi lile lisilozaa, maana Yesu Kristo ni mzabibu, na tawi lile ambalo halizai mpendwa litakatwa, litakatwa. Na wewe ujue unaweza kukaa ndani ya kanisa ukadhani mchungaji anakukubali, maana wengi wenu mnahubiriwa, mnadhani kutoa kwenu kunawapeleka mbinguni, mnatoa vikumi, mnatoa masadaka, na madhambi yenu mnanuka, ozeni mavazi yenu yananuka wapendwa, mnanuka mbele za Mungu, lakini unakubalika mbele za mwanadamu, lakini mbele za Mungu umeshakataliwa. Sasa ni wakati huu ukate shauri mpendwa, mfuate Yesu Kristo. Uweke maisha yako mikononi mwake, mikononi mwa Yesu Kristo, na sio mikononi mwa mchungaji wako, na si mikononi mwa nabii yako. Wengi mnadhani mmesoma, watumishi wenu wamesoma, wakitamka yani ile neno wanalosema wanalijua, wamelifanyia research ndugu, wamelifanyia utafiti, wanachokitamka ni kweli na kuna wezaye kupinga mpendwa. Anayotamka mwanadamu sio atamka Mungu. Mpendwa, aliyosema Mungu halibadiliki kamwe. Ndio maana neno la Mungu linatuambia haya yote ya ulimwengu yatapita, lakini neno la Mungu litabaki, litabaki. Sasa mpendwa, tamaa yako ulionayo wewe unaijua ni tamaa ya uzinzi, ni tamaa ya uasherati, ni tamaa ya ukahaba, ni tamaa ya namna gani mpendwa? Ni tamaa ya vyoo ndani ya makanisa, ni tamaa ya nini mpendwa? Ndio mnagombana gombana, matusi matusi, ni tamaa ya kuwa wa kwanza katika kati ya wengine mpendwa, kati ya waumini wengine. Ni tamaa gani mpendwa? Ni tamaa ya kuwa mtu mkubwa. Wewe ndio unajua. Sasa nasema ile tamaa, ikishachukua mimba ile tamaa inazaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa ndio inakuzalia umauti mpendwa. Lakini kumbe ukistahimili majaribu, kumbe na majaribu yanaweza kuwa ndiyo tamaa yako mpendwa. Ni tamaa gani ulio nayo mpendwa? Sasa wewe unatakiwa ujue tamaa ulionayo ni ya namna gani mpendwa, ili kwamba uokoke, ukimbie hiyo tamaa inayokuletea umauti mpendwa. Hiyo tamaa itakuja kuzaa dhambi, wewe penda usipende. Wengine mnatoka nje, wengine labda wewe una tamaa ya kuvaa kama wa kidunia, yanapoona unasema ai, jamaa amevaa kweli. Hasa nyewe mabinti wa jinsia ya kike mnavaa vaa kishetani shetani, kimapepo mapepo. Mnasema Mungu haangalii nje, anaangalia ndani. Sasa wewe uliye hekalu la Mungu linaonekana kama shetani nje mpendwa, wewe Mungu anaishi ndani ya hekalu linalonuka, hekalu linalotembea uchi. Kumbuka Adamu na Eva walipotenda dhambi, Mungu aliwatengenezea mavazi mpendwa, ili kwamba wajisitiri. Sasa wewe nakuuliza, unajisitiri kweli mpendwa, au wewe ni kashetani shetani? Sasa wapendwa, kumbe tuangalie tamani za aina mbalimbali, ni nyingi sana. Hata wewe mwenyewe unajua tamaa ulizo nazo. Tamaa ulizo nazo ni za namna gani mpendwa? Sasa ile tamaa inakuja inadhaa dhambi mpendwa, na ile dhambi kishakomaa mpendwa, tayari na wewe umepata umauti. Ndio umauti wako mpendwa, ndio umauti wako. Sasa ninakuuliza siku ya leo, majaribu unayoyapitia mpendwa, unayopitia ni majaribu gani mpendwa? Je, yanakuletea uzima wa milele au yanakuletea umauti? Ndugu hapa anatuambia mpendwa, kumbe hayo yote yanatokana na wewe mwenyewe, si Mungu mpendwa, si Mungu, ni wewe, tamaa zako mpendwa, tamaa zako wewe ndio unajua mwenyewe. Anasema kwa hiyo tusije tukadanganyika mpendwa. Kama tunataka zawadi, tunataka kutoa kuliko kamili mpendwa. Na zawadi iliyokamilika mpendwa. Haya yote tuombe kwa Mungu, yanapatikana kutoka kwa Baba yetu Mungu, na tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo mpendwa. Kwa hiyo ujue wewe amekufanya mpendwa, amekufanya wewe mzaliwa wa kwanza mpendwa katika ufalme wake. Kwa hiyo na wewe nakuhubiria mpendwa, ili kwamba uendelee Kuishi katika nuru, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, achana na tamaa ulizonazo mpendwa. Kama hauziachi mpendwa, oh, tayari mauti unakujia, maana hiyo tamaa yako itakuja kuzaa dhambi mpendwa, na hiyo dhambi kishakomaa inakuletea mauti, na mauti wako ni huo mpendwa, na wengi wenu mnakufa kwa sababu ya tamaa mlizonazo. Oh, mbarikiwe, mnakuwa na manabii na mitume wa uongo wengi wanaohubiria mbarikiwe, injili za kutoa na kubarikiwa, sijui nini wapendwa. Oh, Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi na wewe hakuja ili kwamba mimi na wewe tutoe mpendwa, lakini tukumbuke kujenga ufalme wa Mungu ni sahihi mpendwa. Kile unachokiamini mpendwa, na unaweka moyo na kila kitu chako ndani ya hicho kitu. Sasa mpendwa, kumbe kuitangaza injili ni sahihi, na wewe mpendwa unaweza kutumiwa na Mungu. Sasa kumbe, lakini labda wewe haiwezekani kwa sasa hivi, kwa sababu wewe bado una tamaa ya mapesa na vitu vingine vya kidunia, na ndio maana Mungu hawezi kukutumia. Sasa ni wakati sahihi wewe mpendwa ukate shauri, kate shauri sasa hivi, mpokee Yesu Kristo. Je, wewe ni wa Yesu au ni wa shetani? Je, wewe ni wa Yesu au ni wa shetani? Mpendwa unanisikiliza, oh, tamaa yako mpendwa, majaribu unayoyapitia ni majaribu gani? Majaribu gani? Je, umesimama unastahimili majaribu hayo mpendwa, unazidi kuitaja jina la Yesu Kristo? Na kama sio hivyo mpendwa, jua tayari umeshapotoshwa na unaenda njia nyingine za mitume na manabii wa uongo mpendwa, na watumishi wengi wa mishahara wanaowadanganya mtoe mtoe kwa madhabahu fulani wanenee. Sasa hizo zote Mungu mpendwa, kumbe ndugu unaungamanishwa na madhabahu ya kidunia, sio Mungu mpendwa, maana Yesu ndiyo madhabahu yetu. Kwa hiyo tuhitaji jina la Yesu Kristo ili kwamba tushinde na tustahimili majaribu tunayoyapitia. Ni vipimo mpendwa, yataisha wewe ukisimama imara. Kumbuka ni imani yako, imani yako inawekwa kwenye mizani, inapimwa, inapimwa mpendwa, ole kweli wewe umesimama au wewe ni wewe unahitaji taja jina la Yesu Kristo kwa midomo midomo tu, kama wengi wetu tunaonekana mienendo na tabia zetu ni za kipumbavu, za kishetani. Upotofu wa imani ndio umejaa katika Wakristo wa leo. Mienendo yenu sio ya Yesu Kristo. Sasa kigezo cha kwanza mimi nijue kama wewe umeokoka mpendwa, ni kufanya yale Yesu atafanya, ni kufanya yale Yesu ambaye angeyafanya mpendwa, na kusema yale Yesu angeyasema. Wengine wenu mnanikodolea macho, nasema mbona hiyo ni vigumu. Kama ni vigumu sasa ndio utajua wewe sio wa Yesu, wewe sio wa Yesu, ni wa shetani, ni mwana wa Ibilisi, wewe ni mwana wa giza, wa giza ambaye ni wa shetani. Sasa ninakutaka mpendwa, saa hii na wakati huu, maana neno la Mungu linasema tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni dhambi zenu, ufalme wa Mungu umekaribia. Mpendwa, mimi na wewe hatuijui ile siku mpendwa, mimi na wewe hatuijui ile saa. Sasa nakupa nafasi kwamba mpokee Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo. Sio mpaka wewe wa dini fulani. Unaweza kuwa wewe ni Muislamu, unaweza kuwa wewe ni Mkatoliki, unaweza kuwa wewe ni Msabato, unaweza kuwa wewe ni mnani, unaweza kuwa wewe ni wa matembo ya kishetani. Wewe unaona ndio unajitambua mpendwa, umesimama wapi? Lakini mimi ninakupa nafasi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninafungua nguvu hizo za giza au vifungo vyote vinavyokufunga, ili kwamba usimfanye Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako. Uwe huru na uwe huru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, haujui siku na saa ile. Sasa unasubiria nini? Maana saa hii unaweza kumaliza kusikiliza mahubiri haya na ikawa ndio mwisho wako. Labda Yesu alitaka mpendwa ukate shauri siku ya leo, useme mimi sio wa dunia tena ya giza hii. Oh, mimi nataka kuwa mwana wa nuru. Oh, nifuate na niishi katika nuru, maana ukiwa katika nuru hauwezi kujikwaa mpendwa. Lakini kwa kuwa wewe umeshika kwenye giza, vitu mateso mengi, mahangaiko mengi, mpendwa, kaa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Anakuita, anakuita mpendwa. Oh, kumbuka alikuja akafa na akafufuka kwa ajili yako na mimi na wewe mpendwa. Sasa ni wakati wako. Wewe hautaki kuwa wa dini fulani, mimi nakuita ili kwamba uwe mfuasi wa Yesu Kristo. Achana na mambo ya kutoa masadaka, achana na mambo ya masadaka sadaka mpendwa. Oh, mimi nataka uwe cha kwanza uwe mfuasi wa Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni Muislamu, maana Yesu hana dini. Yesu sio wa dini lako. Na wewe unanisikiliza, unayedhani wewe ndio kanisani kwenu ndio kuna Yesu peke yake. Mpendwa, Yesu anaishi ndani ya mioyo yetu. Tunapomkubali kumpokea, anakaa, anakuja na kuishi ndani yetu, sio kanisani. Na ndio maana hata Wewe unabidi uanze ndani ya nyumba yako mpendwa. Oh, nami nakuja kwako na ujumbe huu ili kwamba mpokee Yesu na mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wako siku ya leo na saa hii mpendwa. Hauna saa nyingine, hauna sekunde nyingine ambayo imebakia mpendwa, ni sasa hivi, sasa hivi mpendwa, sio kesho wala sio saa moja iliyoko mbeleni mpendwa, maana kumbuka na shetani naye anazidi kukukaba, anazidi kukaba kwa mpendwa, ili kwamba usipumue hata usitamke jina la Yesu Kristo. Sasa ninakutangazia ushindi katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyo nayo katika jina la Yesu Kristo. Oh, pokea, pokea, pokea mwanga na nuru ya Yesu Kristo, ili kwamba ufanye hatua ile ya kuja kwa Yesu Kristo, uwe kiumbe kipya mpendwa. Waache kuishi maisha ya mbwa, waache kuishi maisha ya nguruwe, bali uishi maisha ya kuwa kondoo na mwana wa Mungu. Mpendwa, ubarikiwe kwa kuyasikia maneno haya, na niamini katika majaribu yote unayopitia mpendwa, unastahili unaendelea kustahimili majaribu hayo yote, ili kwamba upate na upokee taji ya uzima mpendwa. Na kama sio hivyo, tamaa zako hizo uziache mpendwa, uasherati, uzinzi, ugomvi, vyoo na nini mpendwa, hivyo vinakupeleka vinakuletea mauti na unaenda jehanamu mpendwa. Na sasa ni wakati wa wako mpendwa, ili kwamba ukate shauri na mfuate Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kusikia maneno haya, na niamini kwamba utamkubali Yesu Kristo, kwamba utaanza kuishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo siku zote, kila saa, kila dakika na kila sekunde ya maisha yako. Yesu awe wa kwako na wewe wake mpendwa, uishi katika nuru na uishi maisha matakatifu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ubarikiwe mpendwa, sasa na hata milele, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.